Tuna hela, acha hizo dharau.
Kuwekeza hapa.
Acha hizo dharau.
Dharau. Usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana. Usiniambie dharau.
Wewe brother, tisha watu wengine.
Wewe usiniambie kitu wewe. Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Si uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala. Nakuja kutaka kupiga wewe ni Mungu.
Mbona sijaona ile kofi? Tuna hela, acha hizo dharau.
Kuwekeza hapa.
Acha hizo dharau.
Dharau. Usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana. Usiniambie dharau.
Wewe brother, tisha watu wengine.
Wewe usiniambie kitu wewe. Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Si uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala. Nakuja kutaka kupiga wewe ni Mungu.
Mbona sijaona ile kofi? Tuna hela, acha hizo dharau.
Kuwekeza hapa.
Acha hizo dharau.
Dharau. Usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana. Usiniambie dharau.
Wewe brother, tisha watu wengine.
Wewe usiniambie kitu wewe. Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Si uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala. Nakuja kutaka kupiga wewe ni Mungu.
Mbona sijaona ile kofi? Tuna hela, acha hizo dharau.
Kuwekeza hapa.
Acha hizo dharau.
Dharau. Usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana. Usiniambie dharau.
Wewe brother, tisha watu wengine.
Wewe usiniambie kitu wewe. Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Si uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala. Nakuja kutaka kupiga wewe ni Mungu.
Mbona sijaona ile kofi? Usidharau, kwa nini ukatai kuongea? Hii ni serikali, tumekuja kukusikiliza.
Sina cha kuongea.
Huna cha kuongea.
Eh.
Kwa nini? Kwa nini? Huyu ndo mwekezaji hataki kuongea na serikali. Kwa nini hutaki kuongea na serikali yako unayofanya?
Wewe nenda kakiulize chama kilichoniweka hapa.
Mimi nakuuliza wewe ndiye kukuta hapa. Kwa nini?
Sasa wewe hujaniweka hapa.
Umewekwa na nani? Ili ni eneo la nani? Eneo la nani? Mimi nataka mtufate naye kamera, mimi nione mwisho. Ili ni eneo la nani? Njoni mchukue vizuri.
Rashidi.
Hii ni halmashauri. Tuachane na chama, tumekukuta sisi ndio serikali ya hii halmashauri.
Unasema umepewa wewe, sio?
Kwa nini usiongee na sisi? Ni mbwa au nini?
Niongee nini?
Asiongee, yani kwamba uzungumze.
Wewe unachotaka niongee nini?
Tuambie.
Sasa.
Wewe Teo.
Taratibu za kuchukua.
Teo yuko wapi?
Wewe watu chama hujui.
Njoo. Sisi chama tutaenda. Sisi tunazungumza na wewe. Sisi tunazungumza.
Mwenye mali.
Nauliza wewe si ndio uko hapa? Umeingia kwenye eneo letu, umevunja
Hivi wewe mimi nimefunga na wewe mkataba. Mimi nimefunga na wewe mkataba.
Maana ya mwekezaji ni nini?
Unao mkataba?
Nikuonyeshe mkataba wa nini?
Sawa.
Sasa.
Kwa hiyo hutaki kuongea na halmashauri.
Wewe nikuonyeshe mkataba mimi wa nini?
Unaongea. Naona blaza, sikiliza.
Mkataba tuone.
Sikiliza.
Sasa ukitaka mkataba sinaenda mahakamani.
Wala hatuendi mahakamani.
Hii ni kamati.
Wala na wewe hutajenga hapa.
Na sina mimi cha kuweza Sawa.
Na hutajenga. Leo
Kwani kuna shida gani?
Ya halmashauri.
Njoo.
Tumekuja kwako.
Pigie simu OCD pale. Huyo OCS wenu. Tuwe naye kwenye kikao. Hapa pasimame mpaka kitoke kibali. Mimi ni mwana CCM. Mimi nimeingia serikalini humu kutoka CCM. Nataka nione hiyo jeuri yake. Yaani sisi tunakuja tunaonekana kama mambwa. Siongei na nyie.
Mimi ni mwekezaji.
Ndugu zangu, huyu ni mwekezaji ambaye kila mtu hataki.
Kuwekeza
Mwekezaji wako sasa.
Kwani una shida gani? Una Nini umebomoa ofisi za Nani aliyebomoa hizo ofisi?
Sina sababu za kuongea na ninyi. Hapa sio eneo la serikali, hili la chama.
Nani aliyebomoa hizo
Sasa simuende sasa.
Kabomoa nani hizo ofisi?
Kwani wewe hujui wilaya ipo? Haujui wilaya?
Hizo ofisi
Wilaya ni nani kwenye halmashauri?
Haujui tawi la wapi?
Wilaya ni nani? Kwani sisi ni Chadema?
Mimi sina cha kuelezea kuhusu chama.
Huyu ndo mwekezaji.
Yani, mwekezaji.
Jeuri yake iko wilayani.
Rashidi.
Sawa.
Rashidi, tunasema hivi, aliyebomoa hizi nyumba za serikali hizi hapa mbele ni nani?
Sawa. Ni nani?
Mimi sina majibu ya kueleza kwenye chama.
Blaza, sikiliza, unafanya vibaya na
Kwa hiyo chama kilikuja kubomoa matofali nyumba.
Sijui unanielewa?
popote.
Eh.
Mimi nakwambia kama jeuri ya hela inakupa hivyo.
Chama kilikuja kubomoa hizi
Hapana.
Watu wote tuna hela, acha
nyumba.
Mimi kuwekeza hapa, usiniambie dharau,
hizo dharau. Acha hizo dharau. Blaza.
Rashidi, Rashidi.
usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana, usiniambie dharau.
Acha basi.
Wewe.
Acha Rashidi.
Wewe.
Acha basi wewe.
Dharau mimi kumambaye sana.
Adabu. Babu wewe.
Wewe usiniambie kitu wewe, usiniambie kitu wewe.
Wewe blaza, tisha watu wengine.
Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Usiende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala, nakuja kutaka kupiga wewe ni ume.
Mbona sijaona ile kofi? Ile kofi kama haijaonekana hivyo. Mimi muone.
Kupitia mitandao ya kijamii nimeona mgogoro wa matumizi ya ardhi kati ya halmashauri ya wilaya ya Geita na mwekezaji. Sasa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaungana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI katika kuhakikisha kuwa mgogoro uliopo katika eneo hili la mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoa wa Geita unafanyiwa kazi na kukamilika. Nachukua fursa hii kuwakumbusha wamiliki wote wa maeneo yote nchini kuzingatia matumizi yaliyokusudiwa katika hati miliki zao. Endapo mmiliki ana mpango wa kuendeleza eneo lake kwa matumizi tofauti na yaliyotolewa kwenye hati miliki, ni lazima apate kibali cha mabadiliko ya matumizi kama sheria zinavyoelekeza. Hatua hii itahakikisha maeneo yanaendelezwa kwa kuzingatia mpango na hivyo kuondoa migongano ya matumizi, kutunza mazingira na kuweka unadhifu wa miji yetu. Aidha, uendelezaji wowote unaofanyika sharti uzingatie sheria za uendelezaji miji, ikiwa ni pamoja na kupata vibali vyote vinavyotolewa na mamlaka zote za serikali. Kwa sasa, wataalamu wangu wameungana na wataalamu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kushughulikia swala hili, na baada ya uchunguzi kukamilika kutatolewa taarifa rasmi ya pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.